Kwa majina naitwa Morris Atieno. Mi ndio baba ya mtoto aliyepotea na akapatikana morgue kama amekufa, mwenye alikuwa anaitwa Alvin. Tokea wakati nilipokutana nanyi siku ya Tuesday nikiwa nyumbani, sikuwa na uwezo na sikuwa na namna, bali niliweza kuomba nikasema mnisaidie kama tunaweza pata mwenye anaweza nisaidia, tusaidiwe kulipa bili ya mtoto ya mochari, bili ya hospitali, ili niweze kuandaa matanga ya mtoto wangu niweze kumkamilisha. Tokea hiyo Tuesday naona Mungu alitenda, na wakati huo ilipolala ikafika Wednesday, nilianza kupokea simu, kuna watu wamejitokeza kuweza kunitafuta ili waweze kunisaidia. Sasa wakaniambia nifanye venye tunaweza kutana ili waandae kikao tupatane ili nisaidiwe tuone venye tutaweza kupumzisha mtoto. Hiyo Wednesday ikafika, tukaenda tukajuana. Ilipofika hiyo Wednesday tukishajuana, wakaniambia sasa ni jiandae tu, mambo itaenda vizuri na watanisaidia kwa njia zote na watafanya juu chini ili niweze kusaidika, ili niweze kupumzisha mtoto wangu mahali pazuri. Sasa tukaenda tukijua sasa Mungu atatenda, na tukaomba pia tukasema Mungu atangulie kwa kila jambo. Siku ilipofika hiyo siku Wednesday ikaisha, alafu Thursday tulipoingia, sasa nilikuwa na tumaini ya kwamba naambiwa mambo haitakuwa magumu venye nilikuwa nafikiria, kuna wenye wananitafuta ili waweze kunisaidia. So nilikuwa na imani ya kwamba Mungu atatangulia na atanisaidia kwa hilo jambo, nikiwa na imani kubwa. Hiyo Thursday ilifika, nikaona kumetulia tena, ikanyamaza. Kufika tena usiku ndio nikapokea simu ya kuniambia ulikuwa unatafutwa na sasa inaenda mambo yako sio mbaya tena, mambo yako inaenda ikikamilika, so usikuwe na hofu, we kesho tutakukujia tuone venye utasaidika. Sasa nikapigiwa simu, nikatulia, nikajua mambo itakuwa mzuri, na nilikuwa na marafiki walikuwa wananipea moyo ya kwamba nisivunjike moyo, kila kitu itaenda sawa. Sasa nikawa na imani ya kwamba Mungu atatenda. Tukaomba, tukashukuru, tukajua Mungu atatenda venye wamesema. Hiyo Thursday usiku simu ikaingia tena, nikaambiwa mambo yangu imekamilika. Kuna Msamaria mwenye amejitokeza, wameongea na waheshimiwa na bili yangu ya hospitali na ya mochari imeweza kuweviwa yote. Kwa hivyo sasa sitakuwa na shida yote kwa kuzika mtoto wangu, nitapata kibali ya kuweza kumpumzisha. Sasa ilipofika Friday tukafuatilia kukamilisha, tudhibitishe kila kitu iko sawa. Tukaenda PGH hapa, tulikuja tukaangalia situation venye ilienda, tufuatilie tujue ililipwa ama iko tu lakini haijalipwa.
Kidogo tu ni kukate Morris, hiyo Thursday unaweza tujulisha nani alikupigia simu na uliweza kujulishwa namna gani?
Thursday usiku nilipigiwa simu na mmoja ya marafiki wangu mwenye tulikuwa tukifanya nao kazi. Alikuwa wamejua mambo niko na matanga. Alikuwa karibu sana na viongozi. Wewe,
Kwa viongozi gani waliweza kukunini, walikuambia ni viongozi gani walishirikiana na wewe?
kuna Mheshimiwa Kuria walishikana naye na hiyo ikipitia juu ofisi ya Susan Kihika, na walisema huyo baba apewe mtoto wake na bili yote ataweza kuwaive ya hospitali mpaka ya mochari.
Baada ya hapo,
Baada ya hapo ilikuwa sasa nifuatilie, nikamilishe, nijue ya kwamba kila kitu imetendeka venye walisema, ili nikikuja na watu wangu wa kanisa na wenye wamejitokeza marafiki kuja kunipeleka kupumzisha mtoto, tusikuwe na shida ingine tena.
kufika hospitali hiyo Ijumaa sasa.
Kufika hospitali Ijumaa, tulipata viongozi hakukuwa, huyo mheshimiwa hakukuwa karibu, ilhali ilikuwa tukutane naye mahali pale hospitalini. So tukaongoja, tukampigia simu, tuko medical na ni yeye ndio tunamngoja. Akatuambia ameshikika kidogo, but atatupigia simu muda mfupi atujulishe venye kila kitu iko sawa. Na yenyewe muda mfupi alitupigia simu akatuambia kila kitu iko sawa, tupange tu venye tutaweza kufanya mazishi yetu ya kesho.
Baada ya hapo sasa kufikia leo,
Baada ya hapo kufikia leo tulijipanga kila kitu sasa, tuliweza kuandaa na tukanunua coffin pale kwa kupitia marafiki wenye tulikuwa tukifanya nao kazi huko Sigma. Walijitolea kwa hali na mali yao, wakasaidia, wakasimamia upande wa jeneza, Na marafiki pia walikuwa wamesimama na mimi. Kuna marafiki wa karibu walikuwa karibu na nyumbani, kina Tito walikuwa, kina Brayo, kina Paul walinitembelea huko wakinisema nisife moyo. So kila kitu niliona ikienda sawa na nilikuwa naona mwangaza already inafunguka mbele yangu.
Kwa hivyo ofisi ya Gavana Susan Kihika imeweza kukushikilia namna gani? Imeweza kutoa vitu gani na gani?
Waive ya bill ya hospital na mochari yote ilitolewa na grave, shimo mahali pa kuzika.
Na ile mchango ambao mlikuwa nao kidogo mmeweza kutumia kwa matumizi gani?
Ile mchango tulikuwa nayo kidogo tumeweza kufanya matumizi ya kununua vitu kama vya mavazi, chakula, sanduku. So naona kila kitu ilikuwa inaenda tu kwa mpangilio mzuri na hearse pia tuko nayo ya kubeba hiyo mwili.
Kufikia leo tunaona kwamba maandalizi yote ni kama ndio inaendelea kukamilika, maana tuko hapa kwa mochari. Je, sijui una ujumbe gani ya kupatia wale ambao wameshirikiana na wewe katika safari hii?
Mimi nitaweza kuwashukuru sana sababu mimi mwenyewe hakuna kitu naweza walipa, ilhali walisimama na mimi kwa hali na mali yao yote na walinichukulia kama mtoto yao wa karibu sana, ilhali hapa ni town, but walinishikilia mkono kabisa, hawakuniwachilia kila mahali. So naona mwangaza ilifunguka na kila kitu ilienda sawa, yenye sikutarajia nitafika mahali hapa.
Shukrani zako za dhati ni kwa nani na nani?
Shukrani zangu za dhati kwanza ifikie gavana wetu. Yote yenye alitenda Mungu ambariki, sababu mimi mwenyewe siwezi mlipa, sina hiyo uwezo, lakini Mungu mwenyewe ndiye anaweza mjalia, na narudisha shukrani sana kwake. Waheshimiwa wote wote wenye walihusika, nawarudishia shukrani kubwa sana, na Mungu awazidie.
Pia vile vile ningependa
Vile vile ningependa kushukuru wote ambao waliweza kusimama nami wakati huu mgumu wa msiba. Sasa wote nawashukuru wafanyi kazi ambao tunafanya nao pamoja pale Town Sigma Building, kamati ya nyumbani, komiti wote nawapea shukran wote waliohusika, marafiki, ndugu wote, wale wote waliohusika pale nawapea shukran, hata wenye walikuwa wanasimama na mimi kwa njia tofauti tofauti. Mungu awabariki sana, sababu sikujua nitafika mahali hapa na sikujua nitaweza, lakini kwa uwezo wa Mungu ameniwezesha na nimefika leo mahali hapa ili nikapate kibali ya kuweza kupumzisha mtoto wangu yule aliyekufa. Sasa hii ndio siku yake ya leo ya mwisho hapa duniani ambaye tukiwezeshwa tutaenda kupumzisha pale makaburi. Sasa ningepongeza sana wale marafiki pale Sigma Building. Kuna marafiki wa kutoka Salon, tuko na Wambo, tuko na Regina, tuko na Mildred, Faustin, wote walihusika kwa hali yao na mali. Tukirudi nyumbani mahali nakaa pia tulikuwa wengi, tuko na majirani, niko na mokoro wangu ambaye ni landlady wangu, alinishikilia pakubwa sana mpaka nikafika hii leo. Singependa nimsahau, yeye ndio landlady mahali naishi, alinipea kibali na ruhusa nifanye mambo yangu venye nitaweza. Mungu atatangulia na kila kitu itakuwa sawa. Kwa ukweli Mungu ameweza na ninaona mwangaza. Kuna shule pia walinisaidia kwa hali na mali yao na mchango yao, walijitolea wakatuma wale marafiki wa huko wakafanya mchango yao pia wakanisaidia ili tuwezeshe kupata pesa tupumzishe mtoto wetu Alvin. Wote walisimama na mimi. Vile vile singependa kusahau viongozi ambao walijitolea kwa hali na mali yao, wakasema ya kwamba wamesikia habari ya huyo baba, na kwa vile waliposikia habari yangu venye nimepitia ile machungu na mazito, kiongozi Susan Kihika alijitolea mahali yuko na alisikia habari na akasema hiyo bili ya hospitali pamoja na ya mochari amewaive yote ili nipewe mwili ya mtoto nikaende nikamzike. Ye mwenyewe ndiye alisimamia mpaka hiyo kaburi mahali naenda kuzika mtoto, na ningependa kurudisha shukrani na pongezi zote kwake, na tushikilie mkono hivyo, na sisi tutarudisha shukrani. Ni Mungu tu ataweza kutulipa, kwa kuwa mimi sina uwezo ya kulipa mtu yeyote hapa duniani, bali Mungu ndiye ana uwezo na anaweza peana na anaweza lipa kila mtu. Kwa hivyo yangu ni shukrani kwa viongozi wote, hata mheshimiwa aliyotuma wakafika karibu na mimi, vile vile kama Mheshimiwa Kuria na wenzake waliozingira karibu na yeye wakanifikia, na wape shukran. Mungu awabariki nyi wote na mbarikiwe.
Kwa majina naitwa Agnes Wambui, mi ni mfanyibiashara pale town.
Kwa hakika tumeona mkono wa Mungu kwa sababu hii safari haikukuwa safari rahisi. Mimi kwangu ningetaka kushukuru ambao wako karibu na Morris sana pale Sigma, wafanyikazi wa Sigma, wafanyikazi pia pale nyumbani ambao walikuwa na wa komiti wa nyumbani, wote ninawashukuru sana sana sana. Kwa yeyote ambaye alitoa fedha yake, ambaye ali participate kwa maombi, kila mmoja Mungu ambariki. Ni kwa sababu hii safari hatungeweza peke yetu. Hii safari Morris hangeweza peke yake, lakini kupitia marafiki tuliweza. Kupitia katika ofisi ya serikali tuliweza. Kwa hivyo nawashukuru wote, na pia shukrani zangu ziende kwa Mheshimiwa Kuria kwanza. Yeye ndiye alinipigia simu usiku on Thursday na akaniambia kila kitu Wambo iko sawa, na nikafurahia sana. Actually sikuweza kuficha furaha yangu. Nilifurahia, nikafurahia hadi nikalia machozi kwa sababu tulikuwa tumefika mwisho, tulikuwa tumeshindwa venye tutafanya. Shukrani zingine ziendee gavana. Gavana wetu amefanya kazi mzuri sana. Mungu ambariki. Popote gavana unapoenda, Mungu akulinde na akutendee yaliyo mema. Hatutakusahau. Mimi kwanza kwa roho yangu, gavana nakupenda tu sana sana sana. Mungu akulinde, akutendee mema na akubariki. Asante.
Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa majina yangu ni Hana Waithera Kiarie, na mimi naokoka napenda Yesu. Kwa hakika mimi nimeona mkono wa Mungu kutoka siku ile kijana aliaga. Hata mimi nimepitia mengi, lakini nikaambia huyu mtoto wangu, mtoto yako hatapotea, Mungu atatenda. Na nilikuwa kila asubuhi nikienda kazini, naenda kwa baba yake namuuliza mambo iko wapi, mambo iko hivi hivi. Mimi naye nikafatwa na mtoto wangu alikuwa mgonjwa sana. Nimeenda huku St. Mary, huku St. Joseph, nikapeleka yeye, nikaambia yeye, wewe iko na matatizo na mimi niko nayo, lakini mi najua ya kwamba Mungu atakutendea. Na mi naenda mafichoni, naomba, nasema hii ni mambo imetokea. Hata kama sina uwezo, ninajua Mungu unatendaga. Nikaambia huyu kijana, baba ya watoto hawa ya nyumba hii unakaa, nilikuwa na shilingi 10, lakini Mungu alitenda. Kwa hivyo hata wewe atakutendea. Ile kitu mimi naweza sema, wale wanashukuaga mashida ya watu, Mungu awaonekee, na hawa naye Mungu ashughulike na hawa. Na nimefurahi sana kuona ndugu yangu amesimama na mambo yake imeenda sawa. Kwa hivyo mubarikiwe, serikali yetu mubarikiwe, na wale wote wametenda kazi katika huko nyumbani, Mungu awabariki. Wamesimamisha kazi yao, wamekuja kutusaidia, na Mungu awaonekee. Kwa hivyo shukurani irudie Mungu, na nyinyi pia mkuwe na nguvu, na nyinyi naye mkuwe na watu wa kuwashughulikia maishani mwenu. Mungu awabariki. Sina mengi, furaha niko naye tele.
Kabla hujatoka mami, tueleze tu uhusiano wako na Morris ni gani?
Morris ni mfagaji wa nyumba yangu, na ninamshikaga kama watoto yangu, na ninapenda hata mtu ana, mi nampenda juu mi nimepitia mengi, na mimi siwezi kudharau au nimwambie. Kwa hivyo nikampea uhuru, fanya vile unataka, hii nyumba usiogope, mambo yako simamisha.
Asante.
Nilikuwa sina kitu kwa mfuko, lakini nikamwambia yale renti unalipaga nimekuachia 2,000. Mungu awabariki.
Asante sana. Haya. Kwa majina?
So kwa majina ni Brian Muhanji. Mi ndo nilikuwa chairman wa kamati ya chini ya maandalizi ya mazishi ya huu kijana wetu Alvin. Yangu ni kutoa shukrani kwanza kwa Asulab kwa sababu ulichukulia hii story from the first date to the last. Secondly ni kushukuru marafiki wote wa Morris na Wafanyikazi wenzake kule pale Sigma Building wakiongozwa na kina Wambo, dadangu hapa, na Regina for the effort yenye wamefanya. Thirdly ni washukuru majirani, marafiki na the entire Flamingo Ward fraternity kwa kushikilia hii shughuli ya kijana wetu Alvin ambaye tulimpenda sana. Wametusupport kwa hali yote, kwa kila shughuli yenye tumekuwa tukitekeleza kwa hali na mali. Mimi ni kuwashukuru sana. Lastly, ni kuwashukuru viongozi wetu tukiongozwa na mstahiki gavana Madam Susan Kihika. Asanti sana kwa kushughulika mambo ya waiver ya hospitali, that was mortuary bill plus hospital bill yenye ilikuwa ikiamount almost to 70,000. Tunashukuru. Tunashukuru pia the medical superintendent Dr. Waweru kwa juhudi zako na kutushikilia. Pia tunamshukuru Mheshimiwa Kuria na political advisor Josh. Nashukuru MCA Biashara Ward Fadhili Msuri. Ningependa pia kuwashukuru viongozi wote waliohusika, ni wengi, Mheshimiwa Jeff, Dr. Julius, kiongozi wa Kabura, Mheshimiwa Gikaria, ni wengi sana, siwezi wataja wote, na walio wote ambao walio participate kwa hii shughuli. Kitu ningesema ni Mungu awabariki sana, na tuendelee na huo moyo na tuendelee na huo upendo kama watu wa Nakuru County. Mbarikiwe. Iko sawa?